Mtazamaji wa Simamia TV, hii ni Simamia TV na mimi ni Mwafrika bwana. Baba Levo na Mwijaku wameenda Zanzibar na sasa hivi wanaamua kupitia sehemu mbalimbali, na kikubwa zaidi hapa ni hichi ambacho wamekifanya, kutembelea shule ya msingi Ndijani, shule ambayo amesomea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kuonyesha namna ambavyo shule hiyo imeboreshwa, ambapo zamani kwa mujibu wa Mwijaku na Baba Levo kwamba ilikuwa ni ina barabara ya vumbi, lakini sasa imewekewa rami kwa ajili ya heshima Rais Samia, lakini vile vile imewekewa mazingira mazuri zaidi. Tupate kuwasikiliza hapa mtazamaji wetu.
Yes, tumefanikiwa kufika Ndijani, shule ya msingi, wanasema shule ya awali, ambapo historia imeenda kuandikwa hapa ya rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Yes. Yes. Ndio Samia Suluhu Hassan. Hapa ndipo ambapo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alisoma shule yake ya msingi, au sio bwana, utotoni.
Aliposoma. Ndio.
Na unaposema shule ya msingi, namaanisha ndio hatua ya kwanza ya
Yeah.
Ya kwanza ya elimu hapa.
mafanikio, ndio ilianzia hapa. Tazama barabarani hapa tunatembea, ambapo zamani hii barabara ilikuwa
Huko ndio kama hili hapa.
Ilikuwa ni vumbi tupu, vumbi.
ni ya vumbi, lakini kwa heshima na uzalendo aliokuwa nao akasema hapana, lazima tuhakikishe Watanzania wanabaki na historia hii.
Yeah. Yes. Yes.
Imewekwa lami.
Na tuko hapa na angalia, ndio shule pekee ambayo tumeona ina gate, ina fence.
Salamu alaikum Sheikh.
Asalamu alaikum.
Kaif halak?
Umeona hapa?
Nipe mkono Sheikh. Kuhusu habari.
Shule unafungua geti unaingia ndani.
Yes. Unaingia ndani.
Naomba uzumu hapa.
Hapa.
Ndijani Primary School wanasema knowledge is light.
Yes.
Na hii tukipata nafasi ya kumuuliza rais atwambie knowledge is light ali interpret vipi yeye kwenye maisha yake ya kawaida.
Tutamuuliza mama. Bana, moja kati ya vitu ambavyo vilifanywa na mama yetu Samia Suluhu Hassan ni pamoja na kufanya ukarabati wa shule ya msingi aliyosomea. Tutakwenda moja kwa moja mpaka kwenye darasa alilosomea, kiti alichokaa kwa ajili ya kujisomea mwenyewe pamoja na wanafunzi wenzake. Lakini hapa kuna uwekezaji umefanyika, njoo uone.
Na ninakumbusha tu hii shule ni ya kutwa. Ninaposema ya kutwa ni shule wanafunzi wanakuja na kurudi.
Nadhani wameweza kuona.
Yeye akaamua kuweka heshima kubwa kusema hapana, historia lazima iandikwe na ibaki kuwa kumbukumbu.
Uwekezaji ulifanyika, mama aliwaleta NMB hapa. Ilikuwa ni Septemba tarehe 2, 2022
222.
Yes.
kwa ajili ya kufanya ukarabati wa darasa.
Wa hili darasa lake alisoma.
Sasa shishi tuongoze mpaka darasani,
Twendeni jamani moja kwa moja mpaka darasani.
kwenye darasa.
Alafu tutakuja kuangalia historia. Nadhani ukiona hapa kuna wanafunzi waliosoma
Historia ya skuli ya
Yes.
na Mheshimiwa Rais wetu
Ndijani.
Yes.
Samia Suluhu Hassan kama unavyoona majina yanavyojielezea.
Yeah. Wako hapa wakina mzee Makame, wakina mzee Hassan, Makame Ali, wamejazana hapa.
Maulidi, Mpango, Haji, Zainabu Mohamed.
Sasa hivi wengine wameshatangulia mbele za haki, lakini wengine wapo wanaendelea na shughuli zao zingine.
Twendeni. Yes. Tunaendelea.
Na hilo ndio zuri la hapa.
Twende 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 mwanangu.
Ukifika unakutana na historia, yani watu waliosoma nao, je, wako wapi?
Shule ndio hii. Twende.
Wengine tayari walitangulia mbele
Twende twende.
Hapa hii level ni ya walimu waliofundisha mama yetu hapa.
haki, lakini baadhi.
Ukiangalia historia iko hapa. Ukija hapa darasani unakutana na mabango ya historia yako hapa. Sasa tunaingia kwenye, wameshaibadilisha.
Ofisi ya mwalimu.
Mwanzo hili lilikuwa ni darasa. Hii darasa alikuwa amesomea kwa heshima ya shule hii, wakasema hapana, kwa sababu hii darasa lina historia, basi tulifanye kuwa ofisi iwe kama kumbukumbu kwao.
Ndio. Tunaingia ndani, navua viatu.
Hongera mwalimu.
Unavua via
Hongera. Hongera sana mama. Hongera.
Mama, mwalimu yuko wapi?
Mwalimu huyu hapa, mama huyu hapa.
Mama, shikamoo. Heshima yako. Karibu.
Moja kati ya watu ambao wana jukumu ya kuangalia mazingira, kulinda hadhi ya shule hii ni mama yangu.
Ndio.
Mama yangu anaitwa nani?
Nasiba Hadhar Hamisi.
Anaitwa Nasiba Hadara Hamisi. Sasa mama, umetuambia kwamba hili ndio darasa ambalo alikuwa anasomea mama yetu. Okay?
Alikuwa
Natamani kufahamu kitu kimoja. Darasa hapa ubao ulikuwa huku huku kwanza, hilo la kwanza.
Ubao ulikuwa uko hapa, kuna zile mbao za kuweka na kuondoa.
Ulikuwa Aha.
Na
Sasa nataka nijue Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa anakaa upande gani kwenye hiki chumba? Kulia, kushoto? Lazima historia mnayo. Lazima.
Alikuwa anakaa upande wa kulia, kwa sababu upande wa kulia wasichana na upande wa kushoto
dawati lake walikuwa wana
ubao ina maana ulikuwa huko huku sasa.
na kile ubao wa kuondoa kuna
Nadhani umeona ubao ulikuwa hapa. Hapo kulikuwa hakuna mlango hapa.
mlango ulikuwepo na kibao ulikuwepo.
Ubao ulikuwa hapa pembeni.
Ulikuwa pembeni.
Okay? Umeona sasa?
Sasa upande wa kulia, nikwambie wewe Mtanzania ambaye una mtoto yuko shuleni anajiandaa na elimu, upande wa kulia ndio nyota ya mchezo. Mama ametuambia kuwa upande wa kulia ndio alikuwa anakaa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Watoto wa kike wote Tukimbilie upande wa kulia.
Ewa, tutatoboa.
Ukikaa upande wa kushoto ndo unakuwa kama gigi, unakuwa kama nani, heka heka.
Kwa hiyo nawakumbusha tu upande wa kulia ndio nyota ya mchezo.
Asante.
Upande wa kulia. Asante. Hii ni historia, mengi yatakujia hapa Kizimkazi Paje.
Na chaki ndo kama hizi bado zinaendelea kutumika. Mama Samia, leo tumekuja katika shule uliosoma, mashallah. Nimefurahi kwa kweli. Hongereni, nadhani wanafunzi bado naona wanaendelea kupata. Leo wako off eh? Okay, Ijumaa.
Mambo ya school. Bado tunashukuru.